Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi yetu salama, na yote kwa yote tunamshukuru kwa sababu na mechi ya leo, baada ya mechi ya kwanza kuna mabadiliko tumefanya kuhakikisha tunaboresha kikosi chetu na kufanya vizuri zaidi.
Mwalimu, imeonekana kuwa mechi rahisi kwa upande wenu. Ni kiasi cha timu mliopambana nayo ama pengine ni maandalizi yenu kama timu?
Siku zote hakuna mechi rahisi. Wao wamekuja kwa ajili ya kutafuta pointi tatu kutoka kwetu, na sisi kwa sababu tumejiandaa zaidi kuhakikisha tunapata alama tatu kwenye kila mechi.
Kwa namna ambavyo umewatazama wapinzani, ni kipi ambacho ninyi mlifanya kama homework na kuona Djibouti wako namna hii na sisi tufanye hiki ili kuweza kuwa win?
Cha kwanza, mechi ya kwanza walikuja wakapaki basi, kwa maana tulikuwa tunapata tabu sana kwenye kuingia kwenye ngome yao kuhakikisha tunapata magoli mengi, lakini tukasema yote kwa yote tutaenda kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanya marekebisho na tutatrain kile walichokifanya, na ndio maana leo tumepata magoli mengi zaidi.
Imekuwa mechi ya upande wenu hususan kwenye kipindi cha kwanza kiasi cha kusababisha kupata magoli mengi tofauti na ilivyokuwa kwenye kipindi cha pili. Ni kipi ambacho kipindi cha pili Djibouti walikuja nacho ambacho kwenu kilikuwa kigumu kidogo kuwafungua na kuweza kuzalisha magoli mengine mengi kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza?
Cha kwanza, Djibouti kipindi cha pili wameingia watu ambao wanacheza rafu, wanafanyaje, na sisi tunaepuka kadi nyingi kwa sababu tuna mechi ngumu na Nigeria inakuja. Kwa hiyo na refa ukiangalia muda wote akitoa kadi upande huu lazima atoe na upande huu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu inatuasili kwa sababu tutakapokuja kucheza na Nigeria, mchezaji yote akipata kadi, ikiingawa kwenye mechi hii amepata kadi. Kwa hiyo inatubidi mechi ya marudiano asicheze. Kwa hiyo tumeepuka na ndio tukawaambia wachezaji wetu wacheze rafu nyingi walizokuwa wakicheza, na tumepoteza wachezaji wengi. Tumewaweka nje wachezaji karibia 4 5 wa under 20 kwa ajili ya kuepuka zile kadi, tukaingiza under 17. Ukiangalia utaona kikosi kizima kimebadilika, wengi wamekuwa sasa wa under 17, kwa maana mechi na Nigeria ni mechi ngumu. Ili tuwabaki nao wachezaji wetu tukaamua tuwafanyie sabu, na umeona kabisa tumefanya sabu, tumeingiza kikosi cha pili cha under 17 ili kuja kutengeneza mazingira ya kucheza mechi nzuri na Nigeria.
Ni hatua moja imeshavukwa kwa Tanzania kwenye kuelekea kwenye kufuzu kombe la dunia. Inayofuata kama walivyozungumza kwamba mnakwenda kupambana dhidi ya Nigeria. Hatua hii mnayoingiza miguu mingine miwili kwenda kukutana na Nigeria, kama benchi la ufundi mnaitazamaje?
Si mechi rahisi kwa maana Nigeria kama Nigeria tulikutana nao kwenye World Cup ya under 17, na wao wenzetu walifika kwenye hatua ya nusu finali, sisi tukaishia kwenye robo finali. Kwa hiyo tunachotakiwa tunarudi kwenye uwanja wetu wa mazoezi kujipanga kwa ajili ya mechi na Nigeria. Sio mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu na mechi nzuri. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye hiyo mechi.
Matumaini ya Tanzania kwenda World Cup yanategemea nini?
Ni kweli kabisa, naamini kabisa Tanzania wengi wanatusapoti na sisi tuna hakika hatuwezi kuwaangusha.
Shukrani sana mwalimu.
Haya, asante.